Story ni hivi, huyo mama ana mume, huyo mama ana mume na anaishi pamoja. Sasa yule mume alienda kumdhamini mtu kuchukua mkopo banki. Ile nyumba ambayo mtu yule mtu ambaye anachukulia yule mume ameenda kumdhaminia mtu ikawa imetathminiwa, mkopo umetolewa kwa yani thamani ile nyumba yake imetoa ni ina thamani kubwa ya milioni 100 na kuendelea, 200 na sasa, lakini benki ikatoa kwa thamani ile nyumba milioni 15 kwa sababu yule mtu alikuwa akikopa benki aliweka dhamana nyingi, aliweka dhamana nyingi sana ambazo benki zilichukua kinyume, yani tofauti na mkopo unaochukuliwa. Kwa hiyo ile benki ikachukua dhamana nyingi sana. Sasa katika yule mume hakupeleka hati ya nyumba, alipeleka tu makaratasi ya mauziano ya kiwanja, akapeleka makaratasi ya serikali za kata. Kwa ile nyumba hakupeleka hati. Lakini sasa yule mume ambaye amemuoa Rahma Ali Saidi hakumshirikisha mke wake, hakumshirikisha mke wake katika nini? Katika suala hilo la kwenda kumdhamini mtu mkopo apewe pesa banki. Rahma akawa ajui ni mke wake wa ndoa na wamezaa watoto, na benki hawakumuuliza yule mume kuhusu nini mke. Walisema walimuuliza, hawakumuuliza na wala hawakutaka kujua. Kumbe katika yale makaratasi benki walimpa makaratasi mengi, wakawa wamemsainisha tu, saini hapa, saini hapa, saini hapa. Yule mume akana saini, akijua ya kwamba wakiniuliza, akiulizwa kama ana mke ataambiwa na mke ndio. Sasa labda kwa story ilivyoambiwa vizuri, yule mume aliniambia, yule mwanamke aliniambia mume wake alimwambia yule mtu anayemdhamini ni mtu anayeheshimiana naye sana, lakini alijua kama benki kwa hiyo yule mtu aliyemuomba kwenda kumdhamini aliona akimkatalia atasema amemkatalia tu, akijua kwamba nikienda benki nikiulizwa na mke watashindwa kutoa nini wa kuchukua dhamana yake kwa sababu mke yupo, watataka mke ashiriki. Kwa hiyo yule mume akijua kizuizi kitakuwa ni mke, lakini wale benki pia kwa sababu ni wajanja, wanafanya usanii katika nini, kuwakopesha watu, ni kama wanawatapeli watu. Wakamwambia tu saini hapa, saini hapa, saini hapa. Katika yale makaratasi kukawa kuna karatasi ya nini inaitwa ni karatasi ya kiapo kwamba yule jamaa ameapa kwamba hana mke, lakini karatasi ambayo inaonekana kwamba imetoka mahakamani, kumbe ni benki wanazo hizo karatasi pale pale. Yule mtu mume akasaini, wakati anasaini makaratasi yalikuwa yameandikwa Kiingereza tupu na hakuambiwa make, akasaini akaenda. Sasa yule mama akapewa zile pesa. Mwisho wa siku watu wamekaa benki, wanaanza kwenda pale nyumbani kwa yule mama, wanasema wanataka kuuza nyumba. Eh, kivipi? Mume alichukua mkopo. Alichukua mkopo vipi? Alimdhamini mtu mkopo. Mbona hakunishirikisha? Alisema hana mke. Nyinyi mlikuja kufuatilia, mlikuja kuuliza hata majirani kuona kama huyu ana mke hana mke. Yule mama akachukua vyeti vya ndoa akapeleka mahakamani, akaenda kufungua kesi mahakamani. Kabla ya kwenda mahakamani, alienda wilayani. Kumbe wale watu wa benki wanacheza na watu wa wilaya, wanacheza na mahakama. Yaani wale watu wa benki wana michezo fulani wanaicheza na watu wa wilayani na watu wa mahakamani. Walivyoenda wilayani, yani wanamzungusha zungusha yule mama, wakasema sisi tutatoa kibali nyumba ikauzwe. Nyumba ikauzwe vipi wakati mume wangu ameenda kutoa dhamana bila kunishirikisha na bila ridhaa yangu mimi? Basi ni kama hivyo, wamkamate mume ambaye kama ametoa kiapo cha uongo akamatwe mume. Benki hawana haja na mume, wanataka haja na nini? Na nyumba. Yule mama akakimbilia mahakamani akijua ataenda kupata haki yake wapi? Mahakamani. Yule mama akakimbilia mahakamani akijua ataenda kupata haki yake wapi? Mahakamani. Akaenda mahakamani, kapeleka ni ndio mara yake ya kwanza kwenda mahakamani, anasema alipoenda mahakamani akapewa utaratibu, akaambiwa anabidi atafute mwanasheria, mwanasheria aandike stop order. Sasa mwanasheria akaandika mashauri mawili, si wanajua wenyewe kisheria, ila stop order, si shauri dogo na shauri kubwa. Kwenda mahakamani siku ya kwanza ile ile hakimu akafuta ile stop order hii na icancel, sijui kwa nini hamko serious, kwa nini sijui nini hapa pajasainiwa, akakanseli, akaifuta ile stop order siku ile ya kwanza.
Lakini hakimu yule anaitwa Mheshimiwa Bigambo akawa ndio muongeaji sana, hata hakutaka kumsikiliza yule anayelalamika ambaye ni yule mama. Anaanza kusema nyinyi mnakopaje pesa benki? Mnakopa pesa mnashindwa kulipa. Sema kwani yeye ndio amekopa? Aliyekopa ni mtu mwingine, mume wangu hakuna. Nyinyi mna matatizo sana, mnakuja hapa sijui ni mambo chungu zima. Nilipita mahala fulani nikakuta sijui watu wanacheza wanasaidisha watu, nikauliza nyinyi mnasaini makaratasi? Yaani hakimu akawa anaongea mambo mengi ambayo hata hayahusiani na ile kesi. Kwa hiyo inapofika wakati yule mama kuzungumza, yani kujieleza, hakimu aelewe ni nini story. Hakimu hakuelewa, hakutaka kujua, akachukua tu kwamba kesi ni kama vile yule mama. Basi yule mama Rahma Ali Saidi alikuwa na mwanasheria wake, mwanamke alikuwa mwanasheria. Mara yule mwanasheria akajitoa kwenye kesi. Tatizo si pesa, tatizo nini? Ni kwamba yule mwanasheria, yule hakimu huwa anawafokea mpaka wanasheria, na kutokana na kesi inavyoenda huwa ameshaonyesha wazi wazi kwamba hukumu ni ipi, hukumu ni gani. Yule mwanasheria akajitoa, alikuwa mwanamke. Yule mama Rahma akatafuta mwanasheria mwingine anaitwa Advocate nani, David, ni David, mtu wa Arusha huko. Yule mama alivyomtafuta mwanasheria akamlipa pesa asimamie kesi yake. Kesi ikaenda vizuri sana, lakini yule hakimu anakuwa anasimama upande wa benki lai wazi wazi. Ya unakuta yule mama yule Rahma ashajua kwamba mbona hakimu kama vile ana maslahi na nini na benki, yeye ndio mwongeaji sana, kila nikisema anakataa. Yule Rahma ni mtoto wa kike. Kuna kipindi wanawake wanaingia katika siku zao, tumbo linauma sana, aumwa, akaenda hospitali. Kwenda hospitali yule kesho yake nasikiwa ametaja wameweka kesi kwenda kusikilizwa. Yule hakimu anaweka siku 5, siku 7, akaweka siku 7, yani kama anaikimbiza haraka haraka, akijua mara anasema mbona nyinyi hamko serious? Sasa sijui neno lile hamko serious anakuwa anamaanisha nini yule mheshimiwa? Mbona hamko serious? Kwani nyinyi benki mnasubiri nini kuuza hii nyumba? Hakimu anazungumza maneno hayo mbele ya mwanasheria wa benki na mbele ya mlalamikaji ambaye ni Rahma analalamikia benki. Sasa kama kuna mahakama za juu zinafuatilia, wafuatilie hii kesi ya Rahma Ali Saidi ya Equity Banki na Rahma Ali Saidi Mbezi ya Kimara. Huyu mheshimiwa Bigambo ana maslahi fulani ambayo anayaonyesha. Kwa hiyo na si Rahma peke yake, wananchi wengi wanalia kwa sababu ndani ya ile mahakama haifanywi wazi, inafanywa ni siri, ni private, kati ya mheshimiwa na mlalamikaji ama na mwanasheria wa mlalamikaji, mwanasheria wa benki. Kwa hiyo unakuta pale hata mambo anayowafanya hakimu hayaonekani kwenye mitandao, wala hakuna kamera, hakuna wanasheria wengine, hakuna wananchi ambao watakaofanya labda mheshimiwa asiende against kwa kustahi watu. Kwa hiyo unakuta wananchi wengi wanadhulumiwa haki zao, wananchi wengi wanalia na mheshimiwa Bigambo. Kuna mahakama mbili watu wamelia, mahakama ya Mbezi ya Kimara na mahakama ya Mwananyamala za ardhi hizi. Jamani, mliokuwa katika vyombo vya sheria, mliokuwa juu, naombeni fuatilieni. Hata mtume tu wapelelezi au wachunguzi waende pale kama walalamikaji wakiwa wamekaa wamevaa kawaida tu, wafanye research, waulize walalamikaji